Na kitu gani cha ziada ambacho sisi hatukifahamu anacho mwalimu Hans?
Unajua mwalimu Hans ni kama mzazi kwetu, sio kwetu, tunataka wachezaji. Ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kumvumilia mchezaji katika kumpa nafasi, lakini pia ni mwalimu ambaye anaamini sana falsafa ya kucheza soka lake la kucheza zaidi kuliko ni namna nyingine yoyote. Kwa hiyo hiyo na aina ya wachezaji ambao wanafanya nao kazi inarahisisha sana. Ukiangalia tuna Wabrazil zaidi ya takriban wanne, lakini pia wachezaji ambao wamefanya nao kazi wanafika hata watano katika kikosi chetu. Kwa hiyo inarahisisha sana ile falsafa yake kutumika vizuri. Ukiangalia benchi yetu kuna kitu cha ziada ambacho mkifahamu. Mwalimu Hans amesoma Dutch football. Dutch football ni wale watu wa kucheza sana pasi nyingi. Lakini pia tuna Matias Lule. Matias Lule amesomea kwake Ujerumani. Ujerumani na Waholanzi falsafa zao ni mbili tofauti. Sasa zote tunazitumia kwa wakati mmoja, tukiwa tunacheza na tukiwa hatuna mpira, tunaona falsafa zinavyotumika. Kwa hiyo hiko ndo watu wengi hawakifahamu.
Kwa uchache kidogo, kijana Rabin Sanga anapewa nafasi kwenye kikosi cha Singida Big Star, kijana ambaye yuko pia chini ya Shadaka Sports Management.
Rabin Sanga sisi tulimuona katika, mimi binafsi nilimuona katika Ndondo Cup. Nikamuona pia katika, nikajaribu kumfuatilia katika mashindano ya Under 20 msimu uliopita, bahati mbaya kucheza. Kuja kwake Singida si jambo geni kwa sababu kwanza ana uwezo, lakini hatutaki sana kumpressurize, kumbebesha mzigo mzito sana. Amecheza mechi ya FA, Azam Sports Federation Cup dhidi ya Lipuli, ameingia dakika takribani ya 70 na amecheza vizuri, lakini kuanzia hapo michezo mingi ya ligi kama unafuatilia Singida Big Stars, Rabin Sanga amekuwa akiwemo katika wale wachezaji 20 wanaovaa, na leo amepata dakika 4 za kucheza, ameonyesha kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo tunajaribu kulinda vijana wetu, kulinda pia vipaji vyao, hatutaki kuwapa pressure kubwa. Ikitokea amepata nafasi sawa, lakini sio kwamba mchezaji ambaye tunasema ni regular player kwetu. Tunajaribu kuwa develop, sio yeye peke yake, wapo wengine pia. Singida yupo mchezaji anaitwa Beta Abdallah, ni right fullback. Hatujaweza kuja naye tu kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo kwa kipindi hichi. Matakwa ya mashindano yanahitaji idadi fulani ya wachezaji na tumeweza kufanya hivyo, lakini sio yeye, wapo wengi kama ninavyozungumza. Leo mmemwona Rabin Sanga, kesho mtamwona mwingine. Ndio maana ya timu yetu kwamba pia under 20 yetu mkae mkijua ipo chini ya Mwibukano. Mwibukano ni kocha mwenye leseni A ya CAF na ndio ambaye anawakusanya vijana wote. Kwa leo ni hayo tu kwetu sisi.
Tukushukuru sana.
Asante.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi salama, tumemaliza salama. Nadhani mechi ya leo tumetumiwa na matatizo madogo madogo, makosa ya kiufundi tu madogo madogo.
Hebu tuambie hasa kwa upande wa wenzenu, kuna kipi ambacho mlichojifunza katika eneo hili?
Nadhani kuna vitu vingi tumejifunza kutokana wao, kwanza wanauelewa kwenye mchezo, wana experience kubwa kuliko sisi. Nadhani sisi ndo tunakuwa tunajifunza kupitia wao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumejifunza kwa wao pia.
Kuna kilichoonekana kwa upande wa kati, mashambulizi yao yalikuwa ni makali sana na mpira ulikuwa hautoki. Je, kwa upande wenu mlikuwa mkijifunzaje eneo hili?
Okay, nadhani sisi kuhusu swala la ushambuliaji, ni kweli sisi kushambulia ilikuwa ni ngumu sana kutokana na mfumo wao waliokuwa wanacheza. Ndio maana kipindi cha pili mwalimu alivyofanya sabu, timu ikabadilika ikawa inashambulia.
Una lipi la kuambia hasa wachezaji wenzako zaidi ikiwa mechi zinaendelea kutokuwa na hofu?
Tuombe Mungu, nadhani mechi inayokuja ambayo tunacheza na Young Africa, nadhani tutapata ushindi kwa sababu tumeshajifunza. Makocha ataenda kurekebisha makosa ambayo tumeyafanya leo. Mechi inayokuja tutashinda.
Tukushukuru sana.
Asante.
Hongereni kwa mchezo wa kushinda goli 2-0, mchezo wenu wa kwanza mnashinda. Ni yapi malengo yenu kama wachezaji kuelekea mashindano haya ya Mapinduzi Cup?
Kwanza kwa ujumla sisi kama wachezaji tumejipanga kufanya vizuri kwa sababu tuna hamu ya kufanya vizuri katika mashindano haya. Alafu kila mchezaji ana hamu ya kuonyesha kile alichokuwa nacho. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri na tutafanikiwa malengo yetu.
Malengo yenu hasa ni yapi? Hujatuweka wazi,
Kila timu imekuja kushiriki mashindano haya inataka ifike fainali. Lengo letu sisi ni kufika fainali katika mashindano haya.
Kwa hiyo swala la ubingwa sio kipaumbele.
La kufika fainali maana yake ndio kuchukua ubingwa. Yes. Okay.
Matumaini yenu labda kufika fainali na kipi chengine cha kuambia mashabiki wenu ambao wanakutazama?
Mashabiki wetu waendelee kusapoti kwa sababu sisi tunawategemea wao, kwa sababu wanatupa hamasa, kila kitu kinakuwa, sisi tunacheza, wao wanatusapoti. Naamini washabiki waendelee kuja kwa wingi watusapoti. Wakitusapoti wao, sisi tunaamini tutafanya vizuri zaidi.
Neno la mwisho, shukrani.
Tunashukuru Zanzibar patamu, kila kitu kiko fresh.
Asante Mungu.
This tournament having the teams from Zanzibar and team from Tanzania and outside Tanzania, do you think Singida Big Stars, they are going to win the trophy?
Falou que aqui tem time da Tanzânia, do Zanzibar e fora da Tanzânia. Você pensa que a gente pode ganhar o torneio?
Ah, acredito que sim, né? A gente veio para isso, veio para ganhar. Vimos hoje que teve um bom time, jogamos contra um bom time, um time organizado, mas a gente veio para ganhar. A gente pensa no troféu.
He think yes. We came here for this, to win the tournament, and he thinks that we have a good team and it's very possible we get the trophy.
Anything to the fans in Singida there, they are watching you through Voltas Media.
I think just to say thank you for the fans, for all the supports. Everywhere we go, the fans support us. So thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Asante sana.